Hali gani na hujambo, karibu sana mwana michezo. Mimi ni Shabani Bushiru, nyuma ya kamera Maona Bakari, tukiwa tumesalia masaa machache kuelekea kwenye mchezo wa Simba Sport Club dhidi ya Tanzania Prison wanajelajela. Ikumbuke kwa mara ya mwisho Simba Sport Club waliibuka na ushindi wa bao 1-0. Toka na Dr. Mo tunazungumza yale ya kimichezo. Dr., mambo vipi?
Ah, fresh.
Umepoa?
Nimekuja kuangalia chama langu leo. KMC hapa majira saa 1 kina happen Simba dhidi ya Prison. Mchezo mgumu sana ambao tunatazamia uwepo hapa, na ukitizama nafasi ambayo anayo Prison kwenye NBC Premier League, msimamo wake ni nafasi ngumu ambayo anaweza kashuka daraja. Hilo ndio kitu pekee ambacho kitaifanya mechi kuwa ngumu. Wakati huo Simba anahitaji kuendeleza kupata alama tatu, wao wanahitaji kujinasua kutoka kwenye mkia ili walau wabakie ligi kuu Tanzania bara. Sasa nini kinafanyika? Mchezo ndio unakuwa mgumu hapo. Tumejiandaa vyema na kikosi vimeshaingia hapa, Prison wameingia, Simba wameingia, na nina imani kubwa kwa namna ambavyo kikosi chetu kiko bora na uwezo ambao tunao, na kuzingatia jana tumetoka kuchukua tuzo ya klabu bora Afrika mwaka klabu bora ya Tanzania ya mwaka ya kiume mwaka 2025. Sina shaka na kikosi changu tunapata ushindi.
Wakati wa tuzo na umezungumzia tuzo, wakati wa tuzo zinatangazwa, pengine utarajia Simba Sport Club kuwa ni moja ya klabu bora?
Of course nitarajia, na mimi nilikuwepo jana kwenye tuzo. Nilishuhudia Superdome Masaki live, na kwa namna ambavyo Simba alifanya vizuri mwaka 2025 kucheza fainali ya CAF, manake ya kombe la shirikisho barani Afrika, nitarajia dhahiri kwamba hii timu itachukua tuzo ya klabu bora Tanzania. Hakuna takwimu ambazo zinaizidi Simba. Hata kwenye CAF ranking yendo, kwenye CAF ranking ndio timu namba 5 barani Afrika kwa ubora. Sasa kama timu hiyo namba 5 Afrika kwa ubora, ni timu ipi unafikiri deserve kuwa ndio mshindi wa tuzo? Kwa sababu Tanzania hakuna timu ambayo iko top 5 kwenye CAF ranking zaidi ya Simba.
Pengine kupatikana kwa hiyo tuzo inawapa motisha kiasi gani Simba Sport Club kuendelea kupambana, lakini pia kama mashabiki waendelea kusupport timu yenu?
Motivation ni kubwa kwa sababu kama tunapata tuzo, tushapata tuzo ya mashabiki bora, tumepata tuzo ya timu bora. Kwa hiyo wachezaji bora zinaendelea kutolewa na ligi kuu, the man of the match. Kwa hiyo tunafurahi na ni sehemu ya motivation ya klabu kwa wachezaji kuendelea kujituma zaidi na kufanya vizuri zaidi, kwa sababu kama unafanya vizuri unapongezwa, ndio jitihada zinazidi kuongezeka ili uendelee kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo BMT wamekuja kuwapa moyo wa wanamichezo wa taifa hili, kuwapa faraja, kuwaambia wako pamoja nao, waendelee kupambana. Na nimshukuru Bi Neema Msitha ambaye ni mtendaji mkuu wa BMT kwa namna ambavyo amefanikisha zoezi la ugawaji wa tuzo bila upendeleo, kwa kuzingatia weledi, kwa kuzingatia namna ambavyo mtu amefanya vizuri zaidi na namna ambavyo tukio la tuzo lilikuwa bora na lilivyoshereheshwa. Kwa kweli nawapongeza BMT sana kwa kile ambacho wameweza kukifanya.
Nadhani kwa namna ambavyo umepokea ile tuzo, pengine timu zitakuwa na ushindani kiasi gani kuelekea klabu bingwa na kombe la shirikisho msimu ujao?
Ushindani utakuwa ni mkubwa sana kwa sababu ili iweze kuingia hizo tuzo za BMT, kwa sababu ni tuzo za michezo yote Tanzania. Maana yake sio mpira peke yake, michezo yote Tanzania. Maana yake Simba ameibuka kuwa timu bora kwa michezo yote Tanzania. Ushindani utaendelea kuwa mkubwa sababu kila mmoja atamani kupata hiyo tuzo msimu ujao. Kwa hiyo lazima kuanzia kwenye ligi kuu ya ndani ushindani utakuwa mkubwa, lakini ligi kuu kimataifa pia ushindani utakuwa mkubwa. Kwa hiyo tunatarajia vilabu kama ambavyo sasa hivi ligi kuu ni ngumu. Unaona leo KMC inapambana kujinasua kushuka daraja. Leo imepigwa hapa na Fountain Gate bao 3. Leo hawa Prison tunacheza nao hapa wanapambana wasishuke daraja. Kwa hiyo ni kwa namna ambavyo tunaweza tukaangalia nini? Tukaangalia kwamba ligi ni ngumu, it's very competitive league, stiff competition. Vilabu vinataka kufanya vizuri na kila mmoja anataka kuwa namba moja. Kwa hiyo inaongeza chachu hata ubora wa ligi kupanda. Kwa hiyo msimu ujao tutarajie ligi bora zaidi kuliko hii ambayo tumeiona msimu uliopita, kwa sababu tayari kuna tuzo Baraza la Michezo la Taifa BMT wanaheshimisha nchi kupitia tuzo hizo.
Dokta, mchezo wa leo tuzungumzie kwa sasa. Ni mchezo ambao unaangalia kwa kiasi kikubwa sana mashabiki wa Young Africa, no, Simba Sports Club, lakini pia wapinzani wa Young Africans kutokana na wao ni wapinzani wakubwa na nyinyi mnafuata nyuma kutokana na gap la point 5. Pengine Dokta, ushindi wa jana wa Young Africans unawapa nguvu kiasi gani na motisha kiasi gani kwa kuwapa nguvu wachezaji wenu kuelekea ushindi mchezo wa leo?
Ushindi wa jana wa Yanga ni ushindi wa kawaida kwa sababu wanashinda mechi zao. Wanashinda mechi zao na sisi tunashinda mechi zetu, isipokuwa yeye ana advantage ya kwamba ametuzidi alama 5 mbele, sisi tuko alama 5 nyuma. Ina maana tukitokea tukapoteza mchezo, yeye ana nafasi kubwa zaidi ya kuwa bingwa. Kinachokifaa sasa hizi ni kushinda mchezo wetu huku tukimwombea dua draw au apoteze, ili tupate nafasi ya kuwa bingwa.
Force number 9 ndo inaonekana ndo inawatetea sana Simba Sports Club. Mwanzo watu walikuwa wanamlaumu kocha kwamba kwa nini ameweka namba 8 asiweke namba 9 asilia. Pengine sasa hivi inawapa advantage kubwa sana. Kwenye mchezo wa leo unatamani kocha aingie na force number 9?
Wachezaji wote Simba wana nafasi ya kufunga. Sio kama Chama, sio namba 9, sio mshambuliaji wa natural, lakini anatokea pembeni kama namba 10 muongo, lakini anafunga. Mpanzu the same, sio namba 9, sio namba 10, lakini anafunga. Libasse Gueye the same, Amsi Chalo the same. Kwa hiyo ukitegemea tu namba 9 akupe matokeo, hawezi kupa matokeo. Mpira umeshahama huko, wafungaji sio namba 9 tu. Wafungaji mtu yeyote acheze namba mbele mwenye uwezo wa kuingiza mpira wavuni. Ndicho ambacho mwalimu anakiangalia zaidi na kuja nacho kwenye mpango na ukifanyia kazi. Sio unaelewa vizuri? Yeah.
Combination ya Mpanzu, Libasse Gueye na Clatous Chota Chama imekuwa bora sana. Pengine kwenye mchezo wa leo unatarajia kipi Dr. Mo?
Na tunatarajia uendelezo wao, maana yake consistency. Clatous Chama na Elie Mpanzu Kibisawala wamejipata. Ni sawa na kiatu ambacho unakwenda kununua Kariakoo kimefiti mguu wako. Ndicho hicho ambacho Chama na Elie Mpanzu, hiyo partnership au hiyo pattern imekuwa bora zaidi. Mpanzu anacheza kwenye eneo la namba 10 muongo kushoto, Clatous Chama namba 10 lakini atoke katikati kwenye eneo la pembeni. Lakini wote hawa wanapishana katikati. Kuna interception. Wamekuwa wachezaji ambao wanajuana sana, kama vile wamekaa miaka 3 au 5 kwa pamoja. Imekuwa rahisi kwa Chama kumsoma Mpanzu mchezaji na gani, imekuwa rahisi kwa Mpanzu kumsoma Chama mchezaji daraja gani au wa klasi gani. Ndio maana unaona hata pasi ambazo anatoa Mpanzu kwenda kwa Chama ni makadirio sahihi. Angalia pasi ambayo alitoa kwenye mechi dhidi ya Mtani ya Dabi, pasi ya juu, overlook pass, akascore. Angalia pasi aliyotoa juzi Elie Mpanzu kwenda kwa Chama akascore dhidi ya JKT. Maana yake hawa wachezaji wameshajipata, wanajuana, na ndio maana imekuwa rahisi wao kufanya vizuri
Zungumza kwamba ni kocha ni bora na ndio maana anafanya vizuri Shukrani sana.
kabisa. Kila heri.